Zainabu Abdalla, ni mkazi wa Mbagala Saku Ilulu. Katika familia yetu nilibahatika kuwa mtoto pekee ambaye nilijaliwa kulelewa na mzazi mmoja, naye ni mama yangu. Mama yangu ni kama mwanga katika maisha yangu na ni kama funguo katika maisha yangu. Katika udogo wangu nilipitia changamoto nyingi sana, ikiwa na matatizo ya kiafya. Afya yangu haikuwa sawa kabisa. Kila siku ilikuwa ni mtu wa kwenda mahospitalini, kurudi nyumbani, hali ambayo ilisababisha mama yangu awe dhaifu hali kimaisha, hata kipesa pia. Nilisoma kwa shida, japokuwa sikufika level ambayo nilihitaji nifike. Kwa hali ya maisha ilivyo ngumu, niliishia darasa la saba tu. Baada ya kufika darasa la saba, nilibahatika kufaulu, lakini kwa hali ya maisha ya mama yangu alishindwa kuendelea kunisomesha, na hiyo ndio ilinilazimu kuanza biashara ndogo ndogo ili kumsaidia majukumu yote mama yangu. Alinitafutia msingi na kuanza kuuza mboga mboga. Sikuwa napata kikubwa, lakini kile kile kidogo kilinifariji mimi pamoja na mamangu. Kiukweli maumivu niliyoyapata yanaumiza moyo wangu. Siutamani usiku, ni mkesha kwangu. Naichukia leo, afadhali ya jana yangu. Usinione bado naishi, ni kwa sababu tu na uvumilivu na imani pia. Akili yangu inasema ukiona kiza kinazidi, ujue kuna pambazuka. Mbali na kujitoa kote ili nimsaidie mamangu, lakini aliniongezea maumivu. Sitoisahau siku hiyo. Ilikuwa ni siku ambayo sikuitamani kabisa katika maisha yangu. Nilikuwa katika harakati za kuuza mboga mboga, ndipo nikapita kwenye nyumba moja ambayo kuna baba alikuwa anaishi. Sikujua anaishi na nani, bali nilichoheshimu ni sauti yake. Aliniita na kunikaribisha ndani, akidai kwamba anahitaji mboga mboga nimuuzie, lakini haikuwa hivyo, haikuwa hivyo kabisa, haikuwa hivyo. Kumbe alikuwa na madhumuni mengine kabisa ambayo kwa uwezo wangu nilikuwa sijafikia. Niambia nisubiri niingie ndani nikuletee pesa yako, lakini pindi alipotoka hakuwa yeye. Alitoka kama alivyozaliwa.